Yes mwana, mambo vipi? Ni maana uko poa. Hii ni Funguka na Mimi TV. Karibu sana kwenye Funguka na Mimi TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi bonyeza neno subscribe. Leo tupo na Sadio Mane katika Ifahamu. Ifahamu story fupi ya mchezaji nguli wa mpira wa miguu Afrika, Sadio Mane. Sadio Mane kwa sasa anachezea klabu ya Bayern Munich akitokea klabu ya Liverpool. Alizaliwa mwaka 1992 katika kijiji cha Bambali, kijiji maskini huko Senegal. Lakini kwa sasa ukikiongelea kijiji hiki utanishika mdomo kwa sababu Bambali ilipotoka ni mbali sana. Bambali anapotokea sasa Sadio Mane pamekuwa mjini sasa. Sadio Mane amejenga hospitali ya kisasa yenye uwezo wa kina mama kujifungua salama, madaktari wa kutosha, watoto na wazee kupata huduma nzuri na yenye thamani ya euro 455,000 sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 228 na laki 5 za Kitanzania. Amejenga shule ya kisasa kijijini kwao na kwa ajili ya wanafunzi kupata elimu bora. Shule hiyo iliyogharimu kiasi cha euro 250,000 sawa na shilingi milioni 675 za Kitanzania katika kijiji chake cha Bambali. Kila familia inafadhiliwa kitita cha euro 70 kila mwezi sawa na 189,000 za Kitanzania. Amefanikisha upatikanaji wa mtandao wa 4G ambao mwanzo hakukuwa na mnara kabisa, mtandao ni mpaka upande juu ya miti ama milima. Sasa hivi kuna 4G na 5G na kuja kwa ajili ya wanakijiji. Kupitia yeye, serikali ya Senegal ipo mbioni kukamilisha ujenzi wa posta na kituo cha gesi. Pia amejenga sheri mbili za mafuta ili wanakijiji wake wasipate taabu ya kununua mafuta. Kijiji anachotoka Sadio Mane kina wakazi wapatao 2,000, japo wahamiaji wameanza kuwa wengi kijijini hapo baada ya maendeleo kuanza kupatikana. Kumbuka, Sadio Mane ametokea familia ya kimaskini na kijiji hicho kilikuwa ni kijiji maskini sana. Historia ndani kwao, baba yao alizaa watoto wengi ambao ilikuwa vigumu kuwatunza na kuwapeleka shule. Hakukuwa na kituo cha afya, hivyo Mane alishuhudia kina mama na wagonjwa wale wakipoteza kifo haraka sana. Alishindwa kusoma kutokana na ugumu wa maisha. Mama yake alimshauri kijana wake alime, achane na mambo ya soka kwani yatampotezea muda. Aliamini kuwa hakuna wa kumsimamia katika soka. Sadio Mane hakukata tamaa, aliondoka Bambali akaenda mjini kwa mjomba wake ili kumsaidia kazi, huku mama yake akimuhimiza afanye kazi. Mama yake alibakia kijijini akilima. Kijana aliendeleza ndoto zake za kucheza soka mjini, japo mama yake alimwambia afanye kazi, aachane na ndoto za kupiga boli na ndoto hizo za kwenda Ulaya, maana wao ni maskini, hata kama atakuwa na kipaji gani hawezi kufaulu, maana wenye pesa ndio wana thamani na sio maskini. Ile siku ya majaribio kitaifa kusaka vipaji watakaojiunga na Akademi ya Taifa jijini Dakar, Mane alisema ngoja niende nikajaribu bahati yangu. Alienda naye pia hakuwa na nguo nzuri ama viatu vizuri kama walivyo navyo wenzake. Wale watoto wa kishua walimchanga sana kumuona, ila viongozi hawakuamini kabisa kwamba huyu mtu yupo serious ama anakuja kufanya mizaa kwenye mashindano. Basi unaambiwa kiongozi mmoja akajitokeza na kumpatia nafasi ya kujionyesha, kufanya kipaji chake. Akamwambia, kijana, njoo na wewe tukuone. Ndipo Mane aliwashangaza wengi, aliwashangaza wale viongozi, maana aliuchezea mpira mpaka wakakubali na wakamchukua na wakamwambia kesho arudi kwa ajili ya usajili kwenye akademi ya nchi. Kulikuwa kuna mpiga picha akichukua matukio, basi Mane alimfuata mpiga picha wa kipindi hicho akamwambia, kaka, naomba unipigie picha mbili, lakini sina pesa za kukulipa. Nataka nimtumie mama yangu ajue nimechaguliwa kucheza kwenye akademi huku mjini. Huku akimwambia siku moja nitakulipa blaza. Jamaa hakuwa na yana, aliamua kumpiga picha Mane tena, akampiga picha nne na kumwambia hizi mbili nitakupa, ila hizi mbili zingine nitakutunzia. Jamaa halikubali na kupigwa picha nne. Akamtumia mama yake zile mbili kijijini, lakini mama hakuwa na furaha bado, kwani aliamini mwanaye anapoteza muda, hakuna atakapofika. Hivyo alimpigia simu kaka yake na kumwambia Mane harudi haraka upesi aje amsaidie kulima. Lakini blaza akamwambia mwache mjomba ajaribu bahati yake, maana mpangaji ni Mungu.
Wewe mwombee tu mwanao. Dada alimwelewa kaka yake. Mama yake Sadio Mane alisema hakuamini mwanzo kama mwanaye ameenda Ulaya mpaka alipomwona kwenye TV. Baada ya Mane kumpigia simu, aliomba kwa wachezaji wenzake huko Ufaransa kuwa anahitaji kumpigia mama yake, ndipo akampigia. Mane alipompigia simu alimwambia mama yake kuwa mama, nipo Ulaya hivi sasa na leo nitaanza kwenda kwenye kikosi, naomba uende ukaniangalie kwenye TV. Mama hakuamini mpaka ile siku ilipofika, akaenda kweli akamwona mwanaye akianza kucheza kikosi cha Metz. Hakuamini macho yake, alijiuliza mengi, amefikaje Ulaya huyu, mahali ambapo ni ndoto kwa Afrika wengi kufika huko. Iliishia furaha na kicheko na kumwombea mwanaye. Mama sasa hivi anafurahia matunda ya mwanaye akiwa na mwanaye mwenye pesa, huku ndoto ya wanakijiji wenzake ni kuishi maisha mazuri pia. Sina haja ya kuwa na magari, majumba mazuri, si mzuri wakati wanakijiji huko kijijini Bambali na ndugu zangu wanateseka, nitafanya kila kitu kwa ajili yao. Yalikuwa ni maneno ya Sadio Mane. Bila shaka utakuwa umejifunza kutokana na simulizi hii fupi ya kweli ya mchezaji nguli wa mpira wa miguu Afrika, Sadio Mane. Jina langu ni Mr. Dodi, ndivyo ninavyotumia pale Instagram. Usiache kunifollow, usiache pia kufollow Funguka na Mimi TV pale Instagram, TikTok, Facebook, Funguka na Mimi Daily. Kama bado wewe ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya YouTube, basi bonyeza neno subscribe. Ciao, tukutane kwa video nyingine, tuendelee kujifunza.